Hapo ni kati ya kompyuta dhidi ya The Machine. Huyu John Vincent Lauriaga, yeye anajiita ni The Machine. Sasa hapo ni kompyuta pamoja na mashine, wote wawili wakionyeshana makali. Tuone nini hasa ambacho, kama umeona kwenye book yake hapa imeandika The Machine. Body punch zimeenda sana, Yohana Mchanja kaanza nazo akizipeleka, mashine itahimili kweli yenyewe akienda, lakini tumeshuhudia mabondia kutoka Ufilipino si wepesi. Je, John Vincent Lauriaga kutoka pale Manila ataendelea kumudu? Kwambia kwamba mabondia kutoka Mafia Boxing leo hii ni kama walitrain kucheza na tumbo la wapinzani kwa asilimia kubwa sana. Umeona zile body punch wakipita nazo. Hii ni pongezi kwa makocha wao.
Ukiangalia kwa hii raundi ya kwanza peke yake nimeona huyu Lauriaga kashapiga uppercuts kama 4. Uppercut ni ngumi ambayo huwa haipigwi mara nyingi nyingi sana. Lakini kwa hii raundi ya kwanza peke yake hizi sekunde chache uppercut sio chini ya 4 kapiga tayari.
Hiyo ya tano.
So nadhani ni bondia ambaye anapenda sana kupiga uppercut, na hii pia inaweza kuwa ni faida kwa Mchanja kama atatengeneza mitego ya kuweza kucounter hizo uppercuts zake.
Haya, tuangalie kwa kimo wanafanana na Nasib.
Pia mara kadhaa nilimuona Yohana akiwa ameshinda pambano lake kwa body punch. Sidhani ilikuwa, sijui ilikuwa wapi, sikumbuki, lakini nilishaona.
Tulikuwa wote mara ya mwisho anampiga Mfilipino, amini Venezuela
Keep your punches up, keep your punches up.
Ya, sahihi.
kwa knockout ya body punch.
Maana ina maana tayari anazijulia na ni fundi yani hayo mambo.
Ni master, ni miongoni mwao, yani ni wewe wakina Kidunda, si wakina Mchanja, wote ni mamaster wa body punching.
Ya, sahihi.
Haya, tuangalie hizo body punch ambazo walizungumza hapa Aidan Mlimila pamoja naye Nasib Ramadhani zitaenda. Angalia hiyo. Hey, right hand nzuri sana, counter right hand ambayo Mchanja aliipeleka akakutana nayo bwana John Vincent.
Oh!
Hey. Jaribu kurudi nyuma kwa muda mwingi sana, lakini body punch hizo naye pia amezipeleka combination, lakini Mchanja anarudi. Wawili hao kweli ni mashine pamoja na kompyuta zikionyeshana makali.
Na Mchanja ni mmoja kati ya mabondia ambao ni wazuri sana kwenye
10 seconds ready for the bell. 10 seconds ready for the bell.
Left hand nzuri pia amempelekea. Alikuwa anasema Mchanja ni mmoja kati ya mabondia wazuri kwenye nini?
ni master sana wa kufanya setup ya head punches kwa body shots.
End of round number one, mwisho wa raundi ya kwanza. Kumbuka kwamba pambano hili ni pambano la round 10.
Ukiangalia hii raundi ya kwanza zaidi ya mara moja nimeona Mchanja ameanzia downstairs.
This is the 10 round bout.
Ile sio tu bahati mbaya, yani anatumia tumbo kukuseti wewe, kukufungua juu, kupata nafasi ya kupiga head shot.
Fighting out of the red corner, it's none other than Yohana Mchanja, who is fighting against John Vincent in the blue corner.
So ni mzuri sana pia kwenye kufanya setups ya head shots ama ngumi za kichwa kwa kutumia tumbo la mpinzani. Anapiga body shot ili ufunguke juu, iwe rahisi kupata kichwa na kupiga hizo hooks zake na right yake pia ambayo amekuwa akitumia.
Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Boxing Promotion, wanakuambia hii hapa ni knockout ya mama. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Freddy Vunjabei akiwa na Dr.
Hebu angalia hiyo, ilikuwa ni left hand ambayo ilifika moja kwa moja na ikamtikisa Nasib Ramadhan,
Moi, mwenyekiti wa Influencers,
Ya.
ikamtikisa hapa John Vincent
bila kusahau Madii, tukiwa naye kwa ajili ya tarehe 8 mwezi wa 8 Mwanza Climax pale Mwanza, ikiwa ni show live promoter 2.
Ujue ukimzungumzia Yohana unazungumzia ni spidi. Yaani yeye ni kawaida yake ni spidi. Ila na mimi na enjoy sana nikimwona mtu anapiga body inaonekana, anapiga yani uppercut zote zinaonekana kwenye body.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. We're going to round number 2.
Yaani waga mimi kitu na enjoy sana kwa sababu mimi mwenyewe napenda sana kukitumia hiko kitu.
Hii hapa round ya pili.
kwenye raundi ya pili. Kumbuka kwamba hii ni pambano la kuwania mkanda wa WBC Silver. Sasa je, nani ambaye ataandika historia usiku wa leo? Mmoja kati ya mkanda ambao ni muhimu, mabondia wengi hufurahia.
Watch your head, watch your head when you go in.
Tunaye
Watch your head.
tayari Ibrahim Class ambaye ana mkanda huu wa WBC, lakini tunatafuta wengine walio wengi, na leo hii umewekwa hapa. Ndio maana hata mareferee wenyewe kutoka Ghana na mataifa mengine wakisimamia pambano hili kuonesha ukubwa na uzito wa mkanda wenyewe.
Ya, kimsingi kwa mujibu wa kanuni za WBC, pambano lote la ubingwa la WBC lazima lisimamiwe na officials wao kuanzia majaji na mwamuzi pia.
Stop, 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 stop. Don't turn around, eh? Go, box.
Haya, raundi ya pili, angalia wakati ambao amepeleka Pia ambayo ameipeleka hapo Vincent Lauriaga.
Nimeona hiyo left imekuwa ikifanikiwa sana kwa Mchanja kumkamata Lauriaga akiwa yuko open.
Taweza.
Mara tatu nimeona kapiga zote zote zinakamata kwenye eneo la kidevu, eneo la taya.
Sifa yao kubwa ni uvumilivu, kwa hiyo inawezekana ku land punch ni jambo moja, lakini swala ambalo anatakiwa kuwa nalo kichwani kwa upande wa Yohana Mchanja ni uvumilivu wa mabondia hawa kutoka Ufilipino.
Na ukiangalia kwenye hii round ya pili tangu imeanza, Lauriaga amekuwa akitumia sana hiyo jab. Kuna muda anapiga powing jab, yani powing jab, hiyo jab ambayo hairushi, lakini anakuwa ameonyesha mkono ili kumfanya Mchanja anakaa mbali, lakini pia kuna muda anapiga hiyo snap jab ili kuvuruga timings za Mchanja.
Amekutana nayo, ilikuwa ni counter nzuri sana ambayo Mchanja kampelekea Lauriaga kinama kuzikwepa zile jab jab, seta pia ya jab yake hiyo ambayo pia anatumia left hand yake wakati mwingine kuconnect punch hiyo,
Na ukiangalia hizo jabs zake, hizo double jab, triple jab, hapigi kwa anaingia ndani, anapiga double triple jab then ana recreate
lakini pia naam,
Work it out, work it out. Step up, stop, stop, stop.
ile distance tena, anapiga hiyo double triple jab kuingia ndani, double triple jab anatoka nje.
You go, box.
Nice left.
Stop, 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 stop. Hey, hey.
referee anamwambia hapana, hiyo haitakiwi.
You go, box. 10 seconds, ready for the bell. 10 seconds, ready for the bell.
Referee ni kama amewakumbusha hivi na wakaonyesha kwamba kumbe bado sekunde 10.
Work it out, step up, step up, stop.
End of round number 2, mwisho wa round ya pili.
Hawa wote ukiwatazama kuna namna fulani kama wanaelekeana au wamesomana sana, pengine kumjua kila mmoja ubora wake uko wapi.
Wanaopigana hivi sasa sio mwingine bali ni Mchanja Yohana akiwa anatwangana
Kama wewe ni kompyuta, mimi ni mashine.
na Patrick katika blue corner. Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa na sio wengine
Sahihi, sahihi. Kitu
Angalia,
bali ni
nilichokiona,
ilikuwa overhand nzuri sana ile ilienda.
Mafia Boxing Promotion chini ya udhamini mkubwa wa Mafia Kids Store, Dynamic Cosmetics, Silent Ocean, Bunja Bay Group, GSM, Maji ya Afya, Kombe Real Estate, Robi One Pharmacy, Asas Tanzania na tukirudi live kupitia Azam TV.
nimeona ngumi nyingi za Ufilipino zikiwa zina miss, hazifiki kwenye eneo la tukio, lakini nikimwangalia Chanjo ngumi zake nyingi sana zinamfika yule mpinzani wake, kwa sababu nadhani anakiamini kile kitu ambacho anachoenda kukifanya.
Napenda kutambua uwepo wa Jasmine Company Limited na Anatoli promoter mkuu tuko naye hapa, bila kusahau City Bega na Saidi Mtakita Mbukila, kumradhi.
Mara anaona nikienda kupiga namkuta, basi inabidi ngumi zangu zimfike. Lakini naona huyu Mfilipino anafanya kitu kama anabahatisha, hazimfiki, yani anafanya kwa uoga.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. This is round number 3, tunaenda round ya tatu.
Raundi ya tatu, Yohana Mchanja mwenye bukta yake hiyo ya blue dhidi ya John Vincent Lauriaga kutoka pale Filipino, Manila. Kiendelea kwanza kwenye raundi ya tatu kwenye kasi ile ile nzuri sana ambayo Yohana ameenda nayo, lakini hapa kati imekataa, ameirudia kwa mara nyingine tena. Naishi hapa kati ambayo umeizungumza na ameirudisha naye pia Yohana Mchanja kwamba kama ni nzuri chukua wewe.
Na John Vincent amekuwa yuko wazi sana upande wake wa kulia, na ndio upande ambao nimeona left hooks nyingi sana za Mchanja zimekuwa zikifanikiwa kufika kwenye maeneo ya taya ya John Vincent. Ni eneo ambalo liko wazi sana kiasi kwamba imekuwa rahisi kwa Mchanja kila anapo step in na hiyo left hook amekuwa akimkamata John Vincent.
Stop pushing, stop pushing, stop pushing.
Haya, Yohana ni mzuri sana pia kwenye kumove, lakini vile vile kwenye kutengeneza angle pale ambapo anaingia kwa kasi na kushambulia.
Ameendelea kufanya kosa lile lile John Vincent. Hiyo uppercut yake imekuwa ikionekana sana. Yaani ni uppercut ambayo unaiona ikiwa inatoka na amekuwa akimiss, na ameendelea kufanya kosa lile lile mara zote. Na huone akipiga hiyo uppercut nyuma ya ngumi nyingine ambayo ni jab. Anaanza na uppercut moja kwa moja kila moja kwenye expose. Sasa ni kazi kwa seconds wa Mchanja kwanza kuona hilo shimo, kumpigia mitego, anapiga uppercut kwanza kwa counter hiyo uppercut yake.
Hapa kati yake inatoka mbali sana.
Na inaonekana iko slow, iko slow, kwa unless kuiona ikiwa inatoka na ku counter.
Yeah.
Na sijui anafanyaje hiyo hapo tena kwa mara nyingine.
Hiyo up, yes, this is what I'm saying. This is what I'm saying. Yaani ni uppercut ambayo iko soft inaonekana.
Na hata hiyo distance ni ngumu sana kwa sababu mara nyingi ukimwangalia kuna distance ambayo ameweka hiyo hapa kati ambayo utaipiga kwa umbali huo ni lazima ionekane,
Yaani ina maana akikaunt tu.
Yes, na ndio maana huwa inashauriwa kabla ya kupiga uppercut, tengeneza mazingira kwa jab, then step inaingia ndani ndio piga hiyo uppercut.
lazima itakuwa wazi. Left hand nzuri.
Stop, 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 stop.
Lakini amekuwa afanya hivyo John Vincent.
Box.
Ufundi huo ambao unaelezwa hapo, angalia namna ambavyo wameingia hapa.
Punches up, punches up.
John Vincent kaingia vizuri sana akitafuta mbavu na akirudisha mapigo hapo hapo. Yohana Mchanja hataki unyonge, nipige nikupige. Wanaruhusu kubadilishana punches. Wanaume hawa wanaruhusu kubadilishana punches. Kwambia Yohana ni mzuri sana kwenye kutoka. Haya, jab hiyo
Nice jab. 10 seconds, ready for the bell.
Yohana,
10 seconds, ready for the bell.
left hand nzuri sana ambayo ameenda nayo Vincent.
Oh!
Hiyo huo uwezo wako kuendelea kumfuatilia Yohana ni kama amekuwa akifanikiwa sasa kuona wapi sehemu ambayo iko wazi na kufanikisha kile ambacho anakihitaji.
Mwisho wa raundi ya tatu, end of round number 3. This is an international bout for the WBC International
Aidan,
Yes, na bila shaka hii ndo ngumi bora zaidi ambayo nimeona Vincent amemkamata nayo Mchanja na ikakaribia kumletea shida hiyo left huko ambayo alipiga kwenye muda ambao Mchanja alikuwa akijaribu
Silver Flyweight title. The fight is of 10 rounds. Napenda kutambua uwepo wa mgeni wetu rasmi, sio mwingine bali ni mheshimiwa wetu kipenzi Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu, bila kusahau Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu wetu waziri wa michezo, na vile vile tuko naye Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa, na bila kusahau Mr.
kutembea na mguu wake wa nyuma kurudi nyuma, yeye akawa amepush, ame step in kwa nguvu, ameingia ndani na left huko ambayo ikamkamata Mchanja akiwa yuko wazi, lakini bahati mbaya Mchanja akaweza ku maintain balance ya mwili wake na kukataa hiyo knockdown ambayo pengine ingeweza kupatikana kwa upande wake.
Grayson Msugwa, mheshimiwa ambaye yeye ni msemaji lakini vile vile ni katibu wizara yetu upendwa.
hebu zungumza lolote Nasib Ramadhan, kwa sababu wewe unaelewa mambo mengi.
Kuna namna nimeona kwamba huyu Lauriaga anapenda sana muwe mnapigana.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, tunaenda round ya nne.
Yaani ndio kitu ambacho yeye amekitengeneza, muwe mnapigana. Ukiwa una masafa ya mbali kidogo anakuwa anaaso sana kukutafuta, lakini ukiwa karibu naye ukitaka mbadilishane punch, na yeye ana spidi hiyo ya kubadilishana punch.
This is round number 4.
Kwa hiyo Yohana awe na spidi na kutembea, ndio kitu ambacho akitaka kubishana naye, kubadilishana punch, wote watakutana na spidi moja.
Haya, tuangalie kwenye hii round ya 4 kati ya zile 10, pambano hili la kuwania ubingwa wa WBC Silver Belt au mkanda wa silver. Hana hiyo kama hindi namna gani spidi hiyo ambayo anataka kuitumia kwa faida. Tena hapa kati nyingine ametoka tengeneza engo Yohana Mchanja, watu wanashangilia kwa kile ambacho amekifanya. Amerudia tena akimsogelea kwa karibu, huyo hapo katoka, atoki hivi hivi, anahakikisha kwamba ile mikono yake inatoka zaidi, peleka punch, lakini si kinyonge hiyo hapa kati ambayo angekutana nayo pia moja kwa moja Yohana, ambayo John Vincent ameijaribu toka pambano hili linaanza kwenye raundi ya kwanza mpaka sasa hajaacha kujaribu kuitumia hapa kati yake hiyo, peleka kwa energy ya kutosha. Left hand ambayo ameipeleka, lakini bado anaendelea kuja zaidi na zaidi. Right hand ambayo imefika, left hand pia, body punch ambayo anazipeleka hapa John Vincent. Yohana akiwa amekaa kwenye kona anatoka.
Yaani nilichogundua wote ni mafundi wa kupiga body punch.
Wamesema hawa ni kama wamesomana kweli, mashine na kompyuta,
Stop, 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 stop.
kosa balance.
Box.
The Machine John Vincent.
Nakwambia ni the machine kutoka pale Manila, Filipino.
Don't hold him, don't hold him, don't hold him.
Nakwambia bwana tucheze hiyo, haina shida yoyote, haijafanya makusudi kupiga kwenye kisogo.
Ukiangalia hiyo miguu yake kama anaanguka hivi, kumbe anguki.
Hiyo ndo balance yenyewe hiyo. Nikwambia kwamba ni miongoni mwa mabondia wagumu sana.
Oh.
Angalia kama mouth guard ipo kweli. Amepeleka power punch ambayo ameenda nayo tena, lakini Yohana naye anaijibu pale pale, ni kama kuna counter punch za kubadilishana majibu hapo kwa pale, kila mmoja mashine na kompyuta. Nani ambaye anaenda kushinda hapa?
Yaani huo ndo mchezo yeye anauhitaji.
We
Yaani mbadilishane punch, yeye ndo anataka.
Yohana anaendelea kumkaribisha zaidi, kwa sababu huyu ni bondia ambaye anasema yuko aggressive, kile alichokianzisha anakifuata muda wote.
10 seconds, ready for the bell.
Left hand pia ambayo imefika moja kwa moja kwenye kidevu cha Yohana.
Lauriaga huyo hapo anasema hapa Aidan, ukimwangalia balance ya miguu yake unaweza ukahisi kama labda huyo hapo ni mgeni rasmi kwenye tukio hili, anapiga makofi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
End of round number 4, mwisho round ya 4. Kumbuka ya kwamba pambano hili ni pambano la round 10 ambapo wanaopigana ni Yohana Mchanja akiwa anapigana na Lauriaga kutokea kule Philippines.
Mwigulu Lameck Nchemba.
Mchanja akiwa na bukta yake ya rangi ya blue na Lauriaga akiwa amevaa bukta yake nyeupe ikiwa na rangi za orange pamoja nyeusi, urembo mweusi pamoja na golden stroke mbele.
Bila shaka ana enjoy na kufurahia pia. Angalia mambo yalivyoenda. Hebu tuambie raundi hii imekuwa ni ya namna gani? Ni kama moja kwa moja John Vincent Lauriaga ni kama amekuja kwa tofauti.
Tunao viongozi wetu wa TPBRC ambao wametupa ruksa zote kuwepo hapa, akiwepo mwenyekiti Patrick Nyembera, bila kusahau Msajili wa Goro ambapo yeye ni katibu.
Na kwangu nadhani ilikuwa ni raundi bora kwa John Vincent.
Tuko naye Jacob Mbuya makamu mwenyekiti, bila kusahau Asha Grayson ambapo ni secretary na Dr.
Aliweza kutawala sana pambano kwa sababu moja tu, alifanikiwa kuilazimisha hiyo inside fight.
Khadija Hamis. Vile vile tuko nao Dragon hapa wa Amka Fitness, wauzaji wa vifaa vya michezo.
Alilazimisha mchezo wa ndani, mchezo wa karibu, kitu ambacho yeye ndo anapenda kukifanya. Na ukiangalia kwenye mabadilishano ya punches, John Vincent alifanikiwa kufikisha punches nyingi sana kuliko Mchanja.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Tunaendelea. The coming round is round number 5. Hii hapa round ya 5.
So ilikuwa ni raundi bora kwa sababu Mchanja alikubali kucheza kwenye pocket ama kwenye pochi, kwenye umbali wa karibu, na hivyo kumpa nafasi John Vincent ku connect punches nyingi sana.
Acha tuone kwenye raundi ya tano nusu ya safari mambo yatakavyoenda. Haya, jabu hizo ambazo anakuja nazo, body punch kwa wote wawili. Yohana double jab zile, kutumia mkono wake wa kushoto tena, hiyo hapo nzuri sana, imeenda sharp na kwa haraka na ikafika.
Safi, safi.
Anasema naam, nimeisikia lakini haijanifanya nisiwe imara. Maneno ambayo anayatoa hapo John Vincent. Asante sana kwa unaendelea kuifuatilia na kuisikiliza UFM Radio kwa wakati huu. Mikono inatoka kwa mabondia wote wawili. Hiyo hapo amekutana nayo, aliingia akaifuata, lakini anasema mimi niko sawa sawa.
Oh.
Yohana Mchanja akampelekea ile left hand ambayo ikafika, lakini bado yupo imara Vincent. Bwana, watu ni wabishi, ndani nikwambie, moja kati ya mabondia ambao wanakuwa ni wagumu na ni wabishi ndani ya ulingo, wametumwa kazi kwa muda wote, ni pamoja na mabondia kutoka Filipino, na hiki ambacho anakionyesha John Vincent kinadhihirisha. Lauriaga anasema njoo, mimi ndio kwanza nimeanza. Angalia hiyo hapa kati ambao anaisema, anairudia mara nyingi sana, ngumi ile ambayo inatokea kwa chini kwenda juu ikitafuta eneo la kidevu, au wakati mwingine eneo kama la chembe hivi, lakini moja kati ya punch hatari kweli kweli. Yohana ni kama anarudi kufanya setup, kujianza upya,
Stop, stop, stop. Time.
na
Stop.
Cutting.
kuna
After 4 rounds of boxing, Judge A has already scored 39 to 37.
kati ambayo ameipata Yohana Mchanja, kwa maana ya kwamba kwenye eneo lake la juu la jicho amepata jeraha ambao kuna damu kiasi inavuja, haijamnyima uono mpaka sasa.
Judge B has scored 39 to 38, and Judge C has scored 39 to 37.
Yeah, haiko eneo baya kiasi cha kuweza kuvuruga uwezo wake wa kuona.
Baada ya raundi nne za boxing, matokeo yanaendelea ni kama ifuatavyo.
Amechanika kwa pembeni kidogo ya jicho, kwa damu zinavuja kwa zikichirizika kwa pembeni.
Judge namba 1 tayari ametoa pointi 39 37. Judge B ametoa pointi 38 kwa
Time in. We go. Box.
Haya, mambo yamekaa sawa sawa, amerudi.
38 na Judge C ametoa pointi 39 kwa 37.
Mabondia wengine wajanja wanaenda kutafuta eneo lile lile ambao kuna kati, anataka kutuonesha kidonda.
Hii ni WBC ambapo raundi nne zimeshawekwa kwenye hesabu.
Haya, na ile kati ilipatikana ilikuwa ni kwa clean punch au ilikuwa ni migusano ile hapa na pale. Yohana amekuja na spidi yake akianza kumtafuta kwa mara nyingine tena, amemchanganyia mikono ile ikatoka kushoto na kulia, na kawa haelewi kwamba punch inatoka upande gani.
Stop pushing, stop pushing.
Na ukiangalia bado mambo yanaendelea, bado yanaendelea kwenye raundi hii ya nne, mambo yalivyokuwa pia
10 seconds, ready for the bell.
bado
Hey.
Stop.
End of round number 5.
namba 5 mambo yalivyokuwa.
Remember that this bout was a clean round with the WBC International Super Flyweight Belt on the line.
Na hapo ukiangalia hapa kuna tukio ya raundi ya nne ambao tuliyapata hapa kutoka kwa WBC. Jaji namba 1 akiscore 39 kwa 37, jaji namba 2 akiscore 38 kwa 38, jaji namba 3 akiscore 39 kwa 37.
Napenda kutambua uwepo wa Saidi Anatolia Mshirika Kota Together akiwa na Saidi, lakini vile vile Robi Manya tuko naye hapa kutoka
Hiyo Yes, hiyo ni raundi ya nne.
Hiyo ni raundi ya 4.
Raundi ya nne ukitazama majaji wawili walimpa Yohana Mchanja 39 na 37 kwa upande wa John, wakati jaji mmoja akiscore raundi ya nne ikiwa ni sare kwa mtazamo wake yeye, ilikuwa ni draw.
Naam. Haya, acha tuangalie kwa kile ambacho kinaendelea.
Mkoa wa Dar es Salaam.
Acha tuendelee kuona na maelekezo yanaendelea kutolewa na kona ya Yohana Mchanja. Lakini moja kati ya pambano la namna yake, pambano zuri
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, tunakwenda round ya sita.
kwenye raundi ya sita.
This is round number 6.
Raundi ya sita kati ya zile 10 ambazo tunaendelea kuzishuhudia kwa pamoja hapa.
Wait.
1, 2, 3, twende, here we go.
We go.
Raundi ya sita, Yohana Mchanja Mtanzania mwenye bukta blue dhidi ya Lauriaga kutoka pale Manila, Ufilipino. Huyo anajieleza ya muonekano.
Na raundi iliyopita ilikuwa bora sana kwa Mchanja kwa sababu alikwepa mazingira yale ya kubadilishana punches, ikampa nafasi ya kuwa na score kwenye distance, ana score kwenye distance, anatembea.
Naam.
So nadhani hiyo ndio plan ambayo anapaswa kuitekeleza kwa sehemu kubwa ya hii fight.
Mchanja amechanganya mikono kama ambavyo unaweza kuchanganya miguu vile, akimtishia au akimficha mpinzani wake. Angalia hizo hapo kati ambazo bado hazijafanikiwa hata kidogo. Mchanja anaendelea kumtafuta. Mkanda wa WBC unatafutwa kwa jasho na damu. Angalia hiyo counter, ameondoka mzuri sana kwenye kutoka mguu wake wa nyuma.
Yaani akimchezea kwa mbali, yani anamuona kila kitu anachofanya, unajua.
Yeah, sahihi.
Nzuri sana hiyo nyingine ambayo Mchanja amempelekea, ameenda akakosa balance,
Kama hiyo.
Oh!
anapewa nyingine tena. Yohana Mchanja anampitisha kwenye darasa zuri sana la mchezo wa boxing, akienda kwa pupa anapokelewa nyingine tena, left hand imeenda, lakini bado angalia tena hizo, amechanganya combinations za kutosha ambazo zimeenda usoni na moja kwa moja Vincent amezipokea.
Get your punches out. Watch your head. Watch your head.
Vincent amezipokea. Yohana Mchanja amekuwa na mchezo mzuri pia kwenye raundi hii hapa ya sita.
Nasibu aligusia namna ambavyo Mchanja ananufaika sana pindi ambapo anafanikiwa ku keep distance na John, kwa sababu John yuko slow, yuko taratibu.
Hiyo
So ukimforce awe anapiga kutokea mbali inakuwa rahisi kuona punches zake. Ndio maana ukiangalia idadi kubwa ya punches ambazo John karusha akiwa amewekwa mbali, nyingi zina miss kwa sababu mikono iko taratibu, iko slow, kwa inakuwa ni rahisi kuweza kuziona na kuweza kupisha.
Kweli.
hiyo hapa kati ambao anakuwa ameendelea kuionyesha zaidi snap jab hiyo ambayo imeenda.
Nice jab.
Ni kama control ya game ipo kwa Yohana Mchanja.
Oh!
Right hand ambayo imefika, kompyuta anamuonyesha namna gani hasa kwamba hapa yuko nyumbani. Naipeleka hiyo straight hand ambayo ameipokea Yohana, anamwangalia bado power kubwa ambayo anaitumia, hauoni hesabu zikiwa kali.
Safi.
Nice left hand kwa Yohana, nyingine tena ambayo imeenda kama jabu, anarudi akimtafuta na tena. Oh,
I gotta step back, step back. Stop, stop, stop.
imekuwa ni wakati mzuri sana ukitazama kile ambacho anakifanya Yohana, anavyompokea Vincent, anavyomkaunta kama hivyo,
Go, box.
Oh! What a left.
anakubali nzuri sana nyingine kwa kompyuta, left hand, right hand, miguuni kama imekubali. Yohana alimpelekea right hand na ikawa imemyumbisha, ilimlevya na akawaelewi nini ambacho kinatokea Vincent.
Stop, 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 stop. Hey, no pushing. Yeah. We go, stop.
Yes, moja kati ya round bora zaidi kwa Yohana Mchanja. Spidi yake ya mikono, spidi yake ya miguu na namna ambavyo alikuwa anamlazimisha John Vincent kufanya punching akiwa kwenye motion na kwenye distance imempa moja kati ya round ngumu zaidi ya John Vincent.
Yes, round ngumi zinapiganwa
Ilikuwa ni total dominance ya Yohana Mchanja. Spidi yake ya mikono, spidi ya miguu, footwork yake ni moja kati ya mambo ambayo yalimpa wakati mgumu sana John Vincent kwenye raundi iliyopita.
Angalia hiyo hapa kati ambayo aliipokea, amepokea punches za namna tofauti tofauti. Nini ambacho umekiona kwa zaidi kwa Mchanja kwenye raundi iliyopita, Nasib Ramadhan?
Kitu alichofanya Mchanja sasa hivi hakutaka kumweka karibu, alimweka mbali kwa sababu ukimweka mbali huyu Mfilipino kila kitu chake anachokifanya alikuwa anakiona.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Kila akipiga ngumi zina misi hazifiki katika mwili wa Mchanja.
Seconds out of the ring. Hii hapa round ya saba, round number 7.
Ndio maana Mchanja alikuwa na uwezo wa kupiga pale pale, anapokosa yeye anapiga yeye, alikuwa anampata kwa urahisi kwa sababu amweki karibu. Mara ya kwanza alikuwa anashindana naye kwa sababu anataka kupiga na washindane, ndio maana alikuwa anaonekana huyu Mfilipino. Lakini alipomwachia nafasi, sasa hivi alivyomweka mbali, akipiga jabu yule Mfilipino kila anachofanya kinaonekana yani.
Kitu ambacho Kwa saikolojia ya kawaida Lauriaga atataka kuscore kwenye point hii au kwenye round hii kutokana na kile ambacho amekutana nacho kwenye round mbili zilizopita. Inaweza kuwa ni hatari zaidi kama hizo counter ambazo Yohana amekuwa akienda nazo, akimwacha akianza na baada ya hapo anajibu kwa kasi ya namna yake Yohana Aidan
Oh. Yes, na ukiangalia tangu fight imeanza raundi ya kwanza mpaka raundi ya saba, moja kati ya ngumi ambayo imefanikiwa sana kwa upande wa Yohana ni hiyo left hook yake na left uppercut, kwa sababu upande wa kulia wa John Vincent ndio upande ambao uko wazi. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kila muda ambao Mchanja anapotoa hiyo left yake, either ni jab, left hook, left uppercut, imekuwa ni rahisi kumkamata John Vincent.
hiyo. Na wakati unaongea tu ikaenda nyingine hapo hapo, hiyo hapo nzuri sana Yohana, kile ambacho anakionyesha sanaa ya mchezo, namna ambavyo unakaa. Yohana Mchanja kutoka Mafia Boxing Promotion, left hand nzuri sana ambayo amemuondoa kwenye njia kwanza, right hand ambayo ameipeleka body punch, akienda naye ametafutwa ambao kwenye masikio,
Left hook nzuri tena. Nice left uppercut.
Safi, safi, safi.
nzuri sana. Yohana anafanya kile ambacho anakihitaji kwa kweli kwenye raundi hizi. Kama ataendelea hivi basi
Nice left hook
Safi.
anajua kwa nafasi nzuri sana.
upstairs, left hook downstairs.
Wow! Wow! Ni kama anashindwa kung'amua mitego ambayo ameitengeneza Yohana. Haelewi kitu gani ambacho kinatokea. Anaruhusu panchi nyingi sana kwenda usoni kwake Vincent Lauriaga mbele ya Yohana Mchanja. Yeye hiyo mashine labda akafanyia shughuli nyingine, lakini si ndani ya ulingo mbele ya Yohana Mchanja mpaka sasa.
Left uppercut nzuri sana. Ukiangalia mara zote ambazo Mchanja amekuwa akipiga hiyo left hook ama left uppercut, anakaa kama ana slip kutoka nje ya I mean, kuingia ndani, then anapata nafasi ya kupiga hiyo left hook ambayo imekuwa ikimsumbua sana John Vincent.
Angalia namna ambavyo anaendelea kumtesa na hiyo punch ambayo anaizungumzia Aidan, left uppercut ambayo anaendelea nayo, na
Mara zote kabla ya kupiga hiyo left uppercut na left hook amekuwa akitengeneza angle upande wa kulia wa John Vincent, so imekuwa ni rahisi kuingia na hiyo left hook na left uppercut zake na zinafanikiwa.
Hey.
kama vile ambavyo kwenye mpira mnasema kuna build up, basi hapa kuna setup ya ngumi ambayo unaiandaa kwa ajili ya kumshughulikia pinzani wako. Hawa ni mabondia wagumu sana kiukweli. Angalia, pamoja na kupokea panchi nyingi za namna yake za kila aina, lakini bado anaendelea kuja, bado anaendelea kuja.
10 seconds, 10 seconds, ready for the bell. 10 seconds.
Hapo utaiona speed nyingine kwa Yohana kwenye round ikiwa inakamilika kama hivi, anamkimbia, anaondoka.
Safi.
Round imekamilika, round imekamilika, imekuwa ni round ya namna yake.
That is the end of the seventh round.
Yohana Mchanja anaendelea pengine kuwashawishi judges kile ambacho anakifanya. Ni moja kati ya pambano ambalo unaona kwamba kweli mkanda upo mezani, mkanda uko mbele yake, ana hamu, ana nia, ana uhitaji, anatoa kila kitu alichonacho. Kona yake anamwambia tulia. Huyo hapo ni John Vincent
Napenda kuwatambua uwepo wa sio mwingine bali ni Bwana Mbasha, tuko naye usiku huu, bila kumsahau Vunja Bei, Dr.
Lauriaga Lauriaga akijaribu kuwaza nini ambacho anaweza kufanya endapo akirudi kwenye raundi inayofuata.
Moi ambaye ni mwenyekiti wa Influencers Madini, anakuambia usikose tarehe 8 mwezi wa 8 pale Mwanza, Climax Cinema, live.
Ukiondoa ile raundi moja ambayo Yohana alikuwa amelazimishwa kupigana karibu, baada ya pale raundi zote zilizofuatia Yohana amechukua fight na ameweza kumdominate, kumtawala John Vincent.
Second last round of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. This is round number 8, tunaenda round ya 8.
Mara baada ya kuamua kwanza kumpa distance, kumpa nafasi na kwanza kumpigia kwenye umbali, ndo muda ambao John Vincent amepotea kabisa, kwa sababu kila anachokifanya kinaonekana akiwa mbali, kwa sababu ni bondia ambaye yuko slow, mikono iko slow, kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuona akiwa anatoa mikono, anarusha punches zake.
Raundi ya 8 hii sasa, tuende tuone mambo yatakavyoenda. Kuna mabadiliko yote ambayo tutashuhudia ama la?
Natamani ningemuona Mchanjo akiendelea na hizo hizo raundi hizi kama tatu alizokuwa anacheza, yani anatokea nje. Natamani kumuona raundi hizo akiwa anaenda hivyo hivyo. Asikaribishe majibizano.
Kimpokea vizuri Yohana, ni kama mchezo wake ashajua kitu gani anatakiwa kufanya. Straight hand ambayo imeenda moja kwa moja, Lauriaga akiwa anajaribu anataka kumuingiza kwenye mtihani hapo kati yake, lakini bado anatoka.
Keep your head up, keep your head up, keep your head up.
Nzuri sana hiyo, ilianzia chini kwenda juu na akajaribu pia hapa kati ambayo imekataa kwa na eneo ambalo alikuwa amekaa kwa ukaribu sana. Yohana tafuta tumbo, lakini Yohana kaikataa mapema sana.
Endelea kompyuta anataka kulazimisha. Ukimwona saizi ni kama mipango inakuwa haipo, kuna kitu ambacho anataka kukilazimisha zaidi. Labda Vincent, ukimtazama Aidan, angalia kama anatupa tu, tofauti na mwanzo jinsi ilivyokuwa. Kuna kitu ambacho kinakosekana kwa upande wake, na hii huwa inaonyesha kwamba ni kushindwa kutambua au kung'amua mbinu pengine za mpinzani wako. Na ukiangalia namna ngao speed hiyo ya Yohana, right hand nzuri sana ambayo imeenda moja kwa moja. Najaribu hapa kati ambayo tumekwambia kwamba zinaonekana sana, ukiendelea kubadilishana mikono. Yohana nzuri sana imenasa ile left hand ambayo imekuwa ikimsumbua muda wote.
Oh.
Right hand nyingine ambayo amempelekea, lakini hakubali. Hata kama ukimpelekea hakubali kubaki hivi hivi, lazima ataitupa mikono yake. Yohana
Stop, stop.
ndio kitu pekee ambacho unaweza kujivunia pia kwa John Vincent Lauriaga, kwamba pamoja na kwamba anaweza kawa amefikishiwa punch kwenye uso wake, lakini mikono yake hakubali kurudi nyuma, naye pia ataitoa vile vile.
Keep your head up, yeah? We go. Box. Stop, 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 stop. Don't hold him, yeah? We go.
Round ya 8, body punch nzuri sana ambayo
Box. 10 seconds. Ready for the bell. 10 seconds.
Lauriaga haipeleka na left hand pia, lakini Yohana anarudi kwa kasi, anamchanganyia pale mapigo,
Stop.
End of round number 8, mwisho wa round ya 8 katika pambano hili ambalo mkanda wa WBC International
japo sio mapigo na mwendo, kamchanganyia mapigo ya kutosha.
Jamani, sugu ni mvumilivu.
Silver Flyweight ukiwa kwenye line.
Ni mvumilivu.
Anapigana kutoka kona nyekundu, sio mwingine bali ni
Mvumilivu unaweza usielewe hilo neno sugu ndo lenyewe,
Ni sugu.
Mchanja Yohana akiwa anapigana na Lauriaga kwenye kona ya blue kutokea kule Philippines.
Lakini sio Mr. Two, ila ni sugu. Maana hicho kidevu chake kimepigwa left hooks nyingi sana. Lakini zote kazichukua na huoni dalili za kushuka chini.
Mabega kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Omari Clayton, mzee wa
Hata kutetemeka tetemeke.
Atetemeki, yes.
itifaki kutokea hapa hapa Mafia Boxing Promotion.
na haumuoni pia kama pengine anaelekea kukata tamaa.
Tuko naye Robi mwenyewe kutokea Robi One Pharmacy,
Yani
Hiyo ni kama
Bega tuko pamoja na Saidi, bila kusahau tuko naye
kadri anavyopigwa ndo kama anaamshwa yani.
ni moja kati ya sifa ya mabondia hawa wa Filipino.
Daudi Mafia na mlinzi wetu Babu Tale, huku tuna Mustafa Tol na mzee Chibebe, mzee wa ngumi mwenyewe.
Waishafika hapa, wamewahi kuonesha uwezo mkubwa kama huu. Mwangalie huyo hapo, bado mwili wake
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
upo na uhitaji.
Hii hapa round ya 9, round number 9.
Hii ni raundi ya 9 kati ya zile 10. Hii ni pambano la kuwania mkanda wa WBC Silver. Tuone kile ambacho kinaenda kufanyika. Haya, ameipeleka moja kwa moja straight punch ambayo imefika, ametumia tena hiyo. Vincent akimpa changamoto Yohana. Left hand nzuri sana, lakini ameirudisha pia left hand ndio, na right pia ameipeleka tena. Peleka moja mimi nikupe mbili.
Oh.
Ndio kitu ambacho amekifanya Yohana Mchanja. Changanya mikono na miguu kwa pamoja, ukiendelea kuchanganya pia mwili. Nawaambia hapana, hakuna chochote hapa. Wewe unagusa gusa tu kama unataka tuende kazi. Vincent Lauriaga jaribu tena hapo kati yake, lakini bado hao watu sijui unaweza ukajua udhaifu wao uko wapi, kwa sababu kwenye tumbo unaweza kuwapiga body punch wako vizuri, juu pia wako sawa sawa, kwenye kidevu, pumzi ndio usiseme. Yani maeneo mengi sana, pengine mazoezi ama ni nini.
Kila kitu unajua kina mazoezi. Na kama unakuta hapa wote wamefanya mazoezi. Ndio maana unakuta kila mtu akipigwa punch haimshiki kwa kuwa wote wako
Nzuri sana.
The 8 rounds of boxing, Judge A has scored 77 to 75.
fiti.
Judge B has scored 78 to 74. And Judge C has scored 78 to 74. Baada ya raundi 8 nzuri kabisa za boxing, Judge A ametoa point 77 kwa 75, Judge B ametoa point 78 kwa 74 na Judge C ametoa point 78 kwa 74.
Kwa hiyo score kadi ambayo inaendelea kwenye round ya 8 iliyopita, 77 kwa 75 kwa jaji wa kwanza. Hii hapo, lakini 78 kwa 74 kwa jaji wa pili, 78 kwa 74 kwa jaji wa tatu. Ina maana gani?
Yes, bado Yohana, kwa mujibu wa afisa wa WBC ambaye ametuletea scorecard hapa, Mchanja ameendelea kutawala pambano akiwa anaongoza kwa 77 kwa 75, 78 kwa 74 na jaji namba 3 katoa 78 kwa 78. Na huu ni utaratibu wa kawaida wa WBC, ni open scoring system, yani ni mfumo wa yani wanaweka wazi kila round namna ambapo bondia amescore, na kwa hizi raundi 8 ni Mchanja ndiye ambaye yuko mbele kwa point za majaji wote watatu mpaka muda huu.
Keep your head up, keep your head up, keep your head up.
Haya, tuangalie kwenye raundi hii ya 9.
10 seconds, ready for the bell.
Ndio maana unakuta hapo wanaumizana kwa sababu kila wakirudi kwenye kona yao wanaambiwa nani anaongoza.
Raundi ya 9 ikiwa inamalizia. Naam.
Stop.
Yes.
Yeah.
And round number 9.
Ndio kila mtu akirudi anatamani yani ile kazi iendelee.
Remember that this night has been brought to you by none other than Mafia Boxing Promotion. Our sponsors for the night are Mafia Kid Store, Dhahabu Cosmetics, Silent Ocean, Vunja Bei Group, GSM, Maji ya Afya, Kombe Real Estate, Robbie One Pharmacy, Asas Tanzania. We are live on Azam TV, without forgetting Alpha Fitness with Dragon, the ones who are selling sportswear for you.
Tunaenda kwenye raundi ya mwisho kwenye pambano hili ambalo hakika mpaka sasa kwa mujibu wa matokeo ambayo tumeendelea kupatiwa hapa kutoka WBC, Yohana Mchanja bondia Mtanzania ameendelea kumpa changamoto kubwa sana.
Seconds out of the ring.
Anaendelea kumpa changamoto kubwa sana bondia kutoka Filipino.
Seconds out of the ring. This is round number 10, which is the final round. Round ya 10 na ya mwisho.
Raundi ya 10 na ya mwisho. Kimeumana.
Raundi ya ubingwa.
Yeah.
Raundi ambayo Mchanja ana kazi ya kutunza point zake ambazo so far anaongoza kwenye scorecard. Lakini pia ni raundi ambayo Lauriaga anapaswa kuitumia kuwashawishi majaji kwa mara ya mwisho, lakini pia kuforce knockout, sababu mpaka muda huu amekuwa dominated kwa raundi almost 8 kati ya 10 ambazo zinachezwa mpaka muda huu kwa mujibu wa hizi kadi ambazo tumepewa na majaji na WBC hapa. Kwa hiyo knockout ama KO ndio kitu pekee ambacho kitamfanya John Vincent aweze kushinda hii fight.
Ni speed, speed, speed ya Yohana Mchanja, ni namna ambavyo anatengeneza setup yake, left hand yake, namna ambavyo kwa akitumia kama hivyo inampa changamoto kubwa sana, lakini ile connection ya right hand pia ni balaa tupu ambayo alifanya hiyo speed niliyokuambia inamchanganya mno Vincent. Anaenda anampita ndani ya kwapa hapa, anakaa kando, anainama kidogo hivi, bwana anajaribu kupeleka hizo punch, lakini kama hakuna referee anasema hapana, Yohana Mchanja, hiyo haitakiwi, hutakiwi kumkandamiza mtu. Cheza mchezo ambao utafuata sheria na taratibu zake. Asante sana wasikilizaji wa UFM Radio, bila shaka mnaendelea kufurahia matangazo haya moja kwa moja. Ni pambano la mkanda kwa nia mkanda wa WBC, ni raundi ya 10 na ya mwisho kati ya Yohana Mchanja bondia Mtanzania dhidi ya John Vincent Lauriaga, the Machine. Lakini mpaka sasa mashine inaonekana kabisa hali ni ngumu, vyuma vinagoma. Yohana Mchanja kompyuta ametuonyesha spidi yake, akimsogelea kwa karibu vile vile hapa kati hizo, anaingia na kutoka, anaenda kujiandaa na kurudi na makombora mazito mazito, na spidi kali left hand ndio ambayo imefika kwenye kidevu pale, ambapo ni eneo baya sana, lakini swala zima ni sugu huyu bondia kutoka Ufilipino. Mikono imeshuka, amepiga counter moja pia nzuri sana. Hey, aliingia pupa pupa, akutana na speed nyingine ya kompyuta. Yohana Mchanja anaonyesha sanaa nzuri sana ya kwenye mchezo wake. Anaonyesha kwamba mimi na uhitaji mkanda wa WBC, na uhitaji tena mbele ya viongozi wakubwa kabisa wa nchi ambao wako hapa, akiwemo Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba yuko hapa akishuhudia. Akawa anamtoa, ambaye toa hiyo gadi kwanza niione sura yako. Mpaka sasa nikwambie tu kwa sekunde zilizobaki, Yohana Mchanja bila shaka anaendelea kompyuta,
Ready for the bell. 10 seconds. Stop.
End of the bout.
anamwangalia. Pambano limemalizika kwa raundi zote 10.
Mwisho wa pambano, round 10 za boxing.
Pambano limemalizika kwa raundi zote 10.
Nikisema chichi. Ladies and gentlemen, As we say so, this is the first time that we have the WBC International Championship belt in Tanzania. With me right now, I do have the official results from the referees. Dar es Salaam, Tanzania, the Superdome. The results are as follows. Judge number 1 scored 97 to 93. Judge number 2 scored 97 to 93. Judge number 3 scored 97 to 93. Hence, this is a unanimous decision. Your winner and the new champion of the WBC International Weight title is from the red corner, Mchanja Computer Yohana.
Harry Summer, Mr. Blue. Let's go. Nishatembea kwa miguu kabla kuwa Mr.